Wastahili sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wastahili, wastahili sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa Yawe. Baba, uliyoyatenda ni makuu kwetu Baba, wastahili, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Baba, baraka tumeziona, amani tumeiona, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Weka makofi ya shangwe kwa ajili ya sifa zake. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya, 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 haleluya. Weka vigelegele kwa Yesu. Wastahili, wastahili sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa zote. Oh, pokea Baba. Tumeona amani yako, tumeona baraka zako, wewe ni Yawe, wastahili sifa. Baba, uponyaji wako tumeuona ukituinua, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wastahili, wastahili, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wastahili, wastahili, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wastahili, wastahili. Oh, wastahili, Baba, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Tumeona amani yako, tumeona faraja yako, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wapi muziki wa Yesu? Piga makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Wastahili, wastahili sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wastahili sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord.
Mko salama?
Are you okay?
Mna amani?
Do you have peace?
Basi tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutupa tena nafasi jioni ya leo ya kukumbushana.
for giving us a chance to remind one another.
Karibu na ubarikiwe wewe uliyeona umuhimu
Welcome you who saw it important this evening.
jioni ya leo. Umefunga soko lako, umeacha kazi zako kuja pamoja.
You've closed down all your businesses to come together.
Umetimiza la Mungu alilolisema msiache kusanyika pamoja.
You fulfill the word that you should not forsake assembling together.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu amwanzilishe awabariki sana tena sana tena sana.
May the God of our founder bless you so much.
Tuchoki,
We do not get tired,
na sitaacha kusema hatuchoki,
and I'll not stop saying that
maana hatujafika bado.
because you've not yet attained.
Usemi huo ninao kila siku tu.
I have that saying every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna aliyefika akasema mema imetosha.
There is no one who attained and said it's enough.
Kuna aliyefika akasema uzima ulionao imetosha.
There is no one who says that the life they've got is enough.
Na kila wakati mwanadamu ni mpungufu,
Every time a man has deficiencies,
na alifanywa hivyo na Mungu awe mpungufu,
and God did that for them to lack
lengo umtafute kila saa.
so that you can seek him all the time.
Hata yule mwenye mali zote duniani
Whoever is so wealthy in the world, he also lacks
ana upungufu mahali wa kumfanya atafute Mungu.
to make them to seek God.
Sasa kumuona ni tajiri wa kila kitu, kama ni mashamba anayo, kama ni hela kwa mabenki zimejaa, lakini ana vita mahali, aidha mwilini mwake au kwa mtu wake nyumbani, au ana pingamizi mahali fulani,
You'll see them very rich. They have all the farms. They have so much money in the banks. But he has battles somewhere, either in his body or somebody else back home, or they have other obstacles somewhere.
ambapo hata akiwaza hiyo mali anakumbuka, lakini shida ile.
When they think of it, they think of the problem.
Lengo mwanadamu mtafute Mungu.
So that man can seek God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila saa lazima
Every time.
ili mtafute Mungu.
You have to seek God.
Kuna aliye kamili chini ya jua.
There is no one who is complete under the sun.
Ndio maana hatuchoki kuja pamoja,
That's why you do not get tired coming together.
ili hata pale hapajajaa pajae, na awezaye kutujaza ni Bwana Yesu.
And where is not filled, it can be filled. And it's only the Lord Jesus who can fill us.
Amen.
Amen.